Napenda kumshukuru Mfalme. Jana nilikuja hapa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, sijalala siku mbili, lakini nilifika hapa nikaambiwa siku ya Jumamosi mfalme huwa hafanyi kazi, na mimi nilikuwa na hali mbaya, nikawa nalia huku namuomba Mungu nionane na Mfalme Zumaridi. Mungu alinitendea miujiza, akamleta kwangu Mfalme Zumaridi, akaja kuniombea, nikaweza kuinuka na kutembea tena. Atukuzwe Mfalme wa Zumaridi. Na leo nimekuja hapa kuendelea kupewa maombi zaidi ili Mungu aniponye zaidi, nisimame na niendelee na kazi zangu. Nina miezi miwili sijafanya kazi, ninaumwa kila siku vidonda vya tumbo, nalala, nalia, natapika, naharisha, nafuata masharti ya daktari na kunywa dawa, lakini ugonjwa unarudi nyuma pale pale, maumivu hayapungui usiku mchana. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maombezi yake. Pia tumshukuru Mungu kwa kumleta hapa kwetu Mfalme Zumaridi. Asante sana mama yangu.
Asante, barikiwe. Nitakaa sasa mtumishi wa Mungu. Asante, barikiwe. Jana wamemleta, wamembeba. Nani alikuwepo jana? Vijana yetu. Mama yetu yuko hivi kabebwa. Hawezi kitu. Anatapatapa tu yuko hivi. Miezi yuko hivi. Miezi. Nilipofika hivi nikaona. Nilipofika nilipomwangalia sema hii Mungu mziki mnene. Ongeza power huko. Ongeza power hivi. Alikuwa hawezi kitu. Waliomleta wanalia tu. Waleta watu hao. Yaani wanalia tu, hata kujengwa wanajengwa, wasikilizi kujengwa. Mpaka anamwambia mzee Pogo, wewe sisi hatuwezi kusikiliza. Sisi tunaangalia huyu mgonjwa. Usikilizaje wewe jamani, angalia hapo. Hiyo hali angalia, hatuwezi kujengwa. Sasa imekuta mimi sipo, watumishi walichanganyikiwa. Na mimi nilikuwa sina mpango wa kuja kabisa jana hapa. Si Jumamosi. Lakini nilipopigiwa simu nikaona huruma. Na hii niende tu sababu naenda mjini, ngoja nipitie hapa. Mtumishi wa Baba. Nilipopita hapo nikasema ngoja niende huko chumbani angalie. Wanasoma ramani, mtu hayu, yani yuko hoi. Unajua hoi watumishi wa Baba? Analia tu, anatapika, huko analia, huko anatapika, huko analia. Nikasema sasa hapa nianze kazi, niingie mgodini. Nikaingia kwenye mgodi bwana, nikaanza kukokota dhahabu. Nikaanza kupanda. Panda pale, watumishi wa Mungu ni ajabu. Yaani nimekuta hana hali, anatapatapa, nilipofika tu ananipiga. Nisaidie. Nisaidie nguvu. Nisaidie nguvu. Nisaidie. Hivyo nikapiga magoti sasa kama yako kwenye godoro. Nikashika tena hata sikushika tumbo. Nilikuwa nafanya tu hivi. Nikaona sasa Rebeka hata ukandamiza, usikandamize. Power itaingia tu, usikandamize tumbo. Unamkandamiza kata nani? Usinikandamize. Haya baba, tuendelee. Nilipiga, niliomba dakika 10. Akainuka akasikiza